Wabarakatuh. Alam insana ma lam ya'lam. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli wa sallim ala an-nabiyil karim wa ala alihi wa ashabihi alladhina nalu bi suhbatihi fadaila la tu'addu wa la tuhsa. Amma ba'du, fa ya ibadallah, usikum wa nafsi awalan bitaqwa Allahi ta'ala wa ta'atihi. Somo letu linaitwa wanawake wataingia peponi wengi zaidi ya wanaume. Tunarudia kichwa cha somo. Somo letu linaitwa wanawake wataingia peponi wengi zaidi ya wanaume. Tunarudia mara ya tatu somo tunalosomesha sasa hivi. Wanawake wataingia peponi wengi zaidi ya wanaume. Tumesema wanawake wataingia wengi peponi zaidi ya wanaume. Yaani kama kwa mfano, tunaweka mfano kwa sababu wenye kuingia peponi ni wengi sana, hakuna anayejua hesabu yake isipokuwa ni Mwenyezi Mungu peke yake. Kama Allah alivyosema, la amla'anna jahannama minal jinnati wan nasi ajma'in. Kama Allah alivyosema, nitaujaza moto wa jahannam majini na watu wote. Na vile vile Allah amesema pepo ataijaza, na pepo ni kubwa zaidi ya moto. Moto wa jahannam una sehemu 7 na pepo ina sehemu 8. Kwa hivyo pepo ni kubwa zaidi ya moto wa jahannam. Pepo ina sehemu 8 na moto wa jahannam una sehemu 7. Kwa hivyo wanaoingia peponi wengi ni wanawake zaidi ya wanaume. Hii ni thamani na ubora wa wanawake. Wajijue thamani yao, wanawake wajijue ubora wao, wanawake wajijue utukufu wao. Wanawake ni watukufu mbele ya Mwenyezi Mungu, na ndio maana wanaingia peponi wengi kuzidi wanaume. Kwa mfano, tunapiga mfano kama wanaume wataingia peponi bilioni 1, huo ni mfano kwa sababu sio bilioni 1, hesabu yake hakuna anayejua. Yaani hii ni mfano tu tunasema kama wanaume wataingia peponi bilioni 1, wanawake wataingia peponi bilioni 2 na zaidi. Kwa dalili za Mungu, wanawake wamewazaa mawalii wa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo wajijue thamani yao. Dalili ya kwamba wanawake watakuwa wengi peponi au wataingia peponi wengi kuliko wanaume. Tumesema wanaingia peponi mara mbili zaidi ya wanaume. Tumesema kwamba yani ikiwa wanaume wanaingia bilioni 1 peponi, wanaume ni bilioni 2 na zaidi. Wanawake ni bilioni 2 na zaidi. Wanaume ikiwa wataingia peponi bilioni 1, basi wanawake wataingia peponi bilioni 2 na zaidi. Kwa hivyo hii ni bishara kwa wanawake. Ni bishara kwa wanawake, wanawake wamche Mungu zaidi, kwa sababu Mwenyezi Mungu amewafanya bora sana kwa kuingia wengi peponi kuwazidi wanaume. Tunatoa dalili.
Maneno yetu an Muhammad ibn Sirin qala ikhtasama ar-rijalu wan-nisa'u ayyuhum aktharu ahli al-janna, ayyuhum aktharu ahli al-janna. Kutoka kwa Muhammad ibn Sirin anasema walitofautiana wanaume na wanawake, ni nani watakaokuwa wengi peponi zaidi? Wanawake wanasema wao watakuwa peponi wengi kuwazidi wanaume, na wanaume na wao wanasema hapana, sisi wanaume tutakuwa wengi zaidi peponi kukuzidini nyinyi wanawake. Kwa hivyo ikawa ni ugomvi. Fasalu Aba Huraira, wakamuuliza sahaba mtukufu. Wakati huo sahaba mtukufu alikuwepo Abu Huraira. Mtume amefariki, lakini mwanafunzi wake mkubwa, mwanafunzi wa mtume mkubwa aliyepokea hadithi nyingi za mtume ni Abu Huraira, alikuwepo. Kwa hivyo wanawake na wanaume wakenda kwa Abu Huraira kutaka fatwa. Fasalu Aba Huraira, wakamuuliza Abu Huraira. Faqala Abu Huraira akawajibu, awalam Abu Huraira akawajibu, awalam yaqul Abul Qasim sallallahu alayhi wasallam inna awwala zumratin tadkhulu aljannata ala surati alqamari lailatal badri. Abu Huraira akawajibu namna hii, je, hakusema Abul Qasim, hakusema Baba Qasim? Mtume anaitwa Baba Qasim kwa sababu ana mwanaye aliyefariki, ana mwanaye aliyefariki anaitwa Qasim. Je, hakusema Baba Kasimu ambaye ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakika kundi la kwanza litakaloanza kuingia peponi watakuwa na sura zenye kuwaka nuru kama mwezi wa usiku wa mbalamwezi. Yani watakuwa na sura zenye kuwaka nuru kama mwezi wa usiku wa mbalamwezi. Mwezi wa usiku wa mbalamwezi nini? Ni mwezi wa tarehe 13 ya Hijiria, ye tarehe 13 na tarehe 14 na tarehe 15. Tunaona mwezi pale unawaka nuru kali sana. Basi lile kundi la kwanza litakaloanza kuingia peponi watakuwa na sura zenye kuwaka nuru kama mwezi wa usiku wa mbalamwezi. Walati taliha, na kundi linalofuatia kundi hili la kwanza, yani kundi la pili sasa kuingia peponi, ala surati ala adwai walati taliha ala adwai kaukabin durriyi fi samai, kundi la pili linalofuatia kundi hili kuingia peponi watakuwa na sura zenye kuwaka nuru kama inavyowaka nuru kali nyota yenye kuwaka sana katika mbingu. Yani sura zao zitakuwa zinawaka nuru kama nyota inayowaka sana mbinguni kuliko nyota zote. Hili ndio kundi la pili, sifa yake. Kundi la pili kuingia peponi. Yani kundi la kwanza, wale kundi la kwanza lina daraja kubwa, ndio maana hili kundi la kwanza, yani sura zao zinawaka nuru kama mwezi wa usiku wa mbalamwezi. Lakini hili kundi la pili kuingia peponi, sura zao zitakuwa zinawaka nuru kama nyota inayowaka sana mbinguni. Asema likulli mri'in minhum zawjatani ithnatani, asema hawa wote watakaoingia peponi, kila mmoja katika Peponi atakuwa na wake wawili wa duniani. Hawa wake wawili wa duniani, usikilize hapo, yaani usikilize vizuri hapo. Kila mwanaume atakayeingia peponi, Mwenyezi Mungu atamuozesha wake wawili wa duniani, sio wake wa kule peponi. Wake wa kule peponi ambao atakaozeshwa kila mwanaume ni wengi zaidi, sio wawili, sio wawili tu. Hawa wawili ni wa duniani. Sasa ikiwa kila mwanaume atakayeingia peponi ataozeshwa na Mwenyezi Mungu wake wawili wa duniani, kwa maana wanawake watakuwa wengi, wataingia peponi wengi zaidi kuliko wanaume, kwa sababu ili wapatikane kila mwanaume ili apate kuoa wake wawili peponi, aozeshwe wake wawili. Sasa hao wenye kuozeshwa, kila mwanaume mwenye kuozeshwa wake wawili wa duniani ni sisi watu wa kawaida. Mwingine ameoa wake wanne, mwingine ameoa wake wanne, na wake zake wanne wote wameingia peponi pamoja na yeye. Mungu anamuozesha wake wanne, Mungu anamuozesha sio wake wawili tena. Sasa ndio nikakwambia kwamba yani wanawake wataingia peponi wengi zaidi, yani mara mbili zaidi ya wanaume. Nikakwambia kwamba wanaingia mara mbili zaidi ya wanaume, kwa sababu mwingine ameoa wake wanne na wote wameingia peponi, na yeye ameingia peponi. Basi hawa wake wanne wote Mwenyezi Mungu atamuozesha, sio wake wawili tena, sio ni wake wanne wote si wameingia peponi. Basi Mungu anamuozesha. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye haozeshi wake wawili wa duniani. Mtume ameoa wake tisa baada ya kufariki dunia Bibi Khadija. Baada ya kufariki Bibi Khadija mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wa kwanza, Mtume ameoa wake tisa. Jumla pamoja na Bibi Khadija aliyefariki Maka, wanakuwa wake ngapi wa Mtume? 10. Basi wake wa Mtume 10 wa duniani. Mtume yeye haozeshi wake wawili wa duniani. Mtume ataozeshwa wake 10 wa duniani, si wake wawili. Peponi Mtume ataozeshwa wake ngapi? 10. Sio hao hao tu, Mtume ataongezewa hao wake 10 ni atakaozeshwa. Mtume ataongezewa tena wake wa duniani. Mtume ataongezewa mke mwingine wa 11, hao si 10, wa 11 ataozeshwa Bibi Maryam. Bibi Maryam mama wa Mtume Isa mwana wa Maryam, atakuwa ni mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam peponi. Anaongezewa mke wa 11 huyu. Mtume anaongezewa mke mwingine wa 12, Bibi Asia mke wa Firauni. Firauni motoni milele, lakini mkewe anaingia peponi tena, anakuwa na daraja kubwa. Mkewe Firauni atakuwa na daraja kubwa, na mke wa Firauni atakuwa ni mke wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam peponi. Kwa hiyo Mtume yeye haozeshi wake wawili, anaozeshwa wake ngapi wa duniani? 12, na wake wa peponi kule mahurulaini. Mtume anaozeshwa wake, anaozeshwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ambao ni mahurulaini walioko kule kule peponi. Hakuna anayejua hesabu yake, hakuna anayejua hesabu yake isipokuwa ni Mwenyezi Mungu. Tunasema mtu mcha Mungu, muumini mcha Mungu anaozeshwa wake wangapi? Mcha Mungu wa hali ya chini anaozeshwa wake wangapi? Imekuja hadithi inatujulisha kwamba mcha Mungu anaozeshwa wake wa peponi, hao sio wake wa duniani. Tunasema wake wa duniani anaozeshwa wake wawili. Je, wake wa peponi anaozeshwa wake wangapi mcha Mungu? Mcha Mungu anaozeshwa wake wangapi? Anaozeshwa 70,000 jaria. Mcha Mungu anaozeshwa wake wa peponi 70,000 na wake wawili wa duniani, jumla 70,000 na wake wawili wa duniani. Huyu ni mcha Mungu, huyu ndio mcha Mungu. Lakini mcha Mungu mkubwa kushinda wacha Mungu wote duniani na akhera ni Mtume Muhammad Sallallahu alaihi wasallam. Wake zake wa peponi atakaoozeshwa na Mwenyezi Mungu, hakuna yoyote anayejua hesabu yake. Wanazidi zaidi ya 70,000 na zaidi na zaidi na zaidi, hakuna anayejua hesabu yake, wala hakuna riwaya iliyokuja kwamba mtume ataozeshwa wake wangapi, bali idadi ya wake atakaozeshwa anajua Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema likulli mri'in minhum zawjatan ithnatan, kila mwanamume atakayeingia peponi ataozeshwa wake wawili wa duniani. Yura mukhu suqihima, eh? Anasema yura mukhu suqihima min warai lahmi, yura mukhu suqihima min warai lahmi wama fi ljannati azabu. Hadithi rawahu limamu Muslim fi sahihi kitabu ljanna. Hii hadithi ameipokea Imam Muslim katika sahihi yake katika kitabu kinachozungumzia pepo aljanna. Itizame hii hadithi ipo, hii ni hadithi sahihi, haina tatizo. Ehe, tumesema hapa.